Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, watu wa Mungu. Shalom. Ninaamini mko vyema na mnaendelea vizuri. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Nami niko hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya ndugu zetu ambao wanayauliza. Na tuna swali leo zuri sana kutokea kwa ndugu yetu mmoja kutokea Dar es Salaam. Ameuliza, anasema hivi: je, Yesu ni mwana wa Mungu au je ni Mungu? Mbona maandiko yanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa? Ndilo swali lake. Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu? Maandiko mbona yanasema hakuzaa wala hakuzaliwa? Lakini bi yake akasema kuwa je, Isa ndiye Yesu Kristo tunaye muongelea leo hii? Na mimi niko hapa kwa ajili ya kulijibu swali hili. Ni swali zuri sana, swali lenye mantiki kabisa. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa nami hapa. Jina langu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Kwanza mimi nianze kwenye Biblia kwanza. Hakuna andiko lililoandikwa hivyo, hapana, ila tuna maandiko yanayoonyesha kuwa Mungu amezaa. Nataka hapa tuende polepole alafu uweze kunielewa vizuri zaidi, alafu tutakuja kuangalia, je, Isa ndiye Yesu au Yesu ndiye Isa bin Maryam? Maana lazima tuweze kujua hivyo. Lakini kwenye maandiko tuna andiko linaloonyesha kuwa Mungu amezaa. Naomba nisome hapa kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Inasema hivi: nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hili ni andiko hili kutoka kwenye kitabu cha nini? Kutokea kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Sasa ili andiko la Mungu hakuzaa wala hakuzali, ili andiko la kuwa Mungu hazai, manake ni andiko au unaweza kusema ni maandiko, ni aya kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, sio kutoka huku kwetu kwenye Biblia. Ili ni aya hii kutoka kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa hiyo kwanza nikusomee hapa kabla sijasoma hiyo aya kutokea kwa ndugu zetu, nikusomee kwanza kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27. Inasema, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Kwa maana yake, ili tuweze kupata jumla, tusiweze kutatanika, lazima tuingie kwanza kwenye Biblia tuone inatuambia nini, lakini pia lazima tuende kwenye msahafu mtakatifu tujue na wenyewe unatuambia nini. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mhubiri. Kwa nami sasa, kwa karne hii na kizazi hiki, mimi kama mwalimu wa neno la Mungu ni lazima nami pia niingie kwenye Biblia na kwenye msahafu ili kuitafuta jumla, kwa sababu ili andiko la Mungu hakuzaa, maana yake sio kwenye Biblia. Lakini Biblia inatuonyesha, tumesoma pale kitabu cha Zaburi 2:7 anasema wewe ndiwe mwanangu leo nimekuzaa. Ndio maana sisi huku kwa upande wa Ukristo huwa tunamuita Mungu ni Baba, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuzaa sisi kwa njia ya imani katika Roho. Ndio maana hivyo tunamuita. Kwa mtu mwingine ukimsikia anasema Mungu hakuzaa, ni ukweli Mungu hakuzaliwa. Yeye hana mwanzo, hana mwisho, lakini Mungu ametuzaa sisi kwa mujibu wa Biblia takatifu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani takatifu au msahafu mtakatifu, Surat Al-Ikhlas aya ya 12 inasema hivi: sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee, Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa ndo maana ukisikia ndugu zetu Waislamu wakisema Mungu hana mfano, ni kwa mujibu wa maandiko ya kitabu chao. Lakini kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Mungu ana mfano. Mwanzo 1:27 anasema na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, waende wakatawale dunia. Ndio maana nikasema lazima tuitafute jumla tuweze kuangalia haya mambo yote mawili, kati ya huku na kutafuta jumla tena nyingine huku. Ndio maana lazima tuweze kujua hii. Kwa mujibu kumbe tumeona kwa mujibu wa kitabu cha ndugu zetu Waislamu, kwa mujibu wa msahafu Mtakatifu, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna anayefanana naye. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tumeona hapa kwa mujibu wa ndugu zetu, kwa kufuata maelekezo ya kitabu hiki ambacho kitakatifu cha Qur'ani, tunaona pia Isa sio Mungu bali ni mtume. Na Isa sio mwana wa Mungu, maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wa kulinganishwa naye hata kidogo. Kwa mujibu sasa wa msahafu mtakatifu. Lakini kwa mujibu wa Biblia si tunajua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikasema Mhubiri ile 7:27, nimeona vema mimi Mhubiri nilinganishe hili na hili ili kuitafuta nini? Kuitafuta jumla. Kwa hiyo tunasema hivyo. Ndo ni kama ili katika Wakristo sasa sisi tunaamini kuwa Kristo ni mwana wa Mungu, wakati msahafu mtakatifu unakataa kuwa yule alikuwa ni mtume. Sasa ni kwa nini vitabu vyote viwili vya Mungu vinapingana? Sio vinapingana, havipingani, viko sawa kabisa. Msahafu uko sawa na Biblia iko sawa, ila sasa sisi ni kazi yetu kwanza kuchambua. Na hii kuchambua ndio nataka sasa tuangalie hapa tofauti kati ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa msahafu unapomuongelea Isa bin Maryam haujakosea, kwa sababu Isa ni tofauti na Yesu Kristo, ni watu wawili tofauti. Kwa nataka tuanze kuiangalia hapa kwanza tofauti ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo. Sasa kunakuwa na maswali ya namna hii kwa sababu Yesu anayetajwa kwenye Biblia ni tofauti na Isa bin Maryam anayetajwa kwenye msahafu mtakatifu. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Ndio maana unaona tukijaribu kuwalinganisha tunapata maswali mengi sana. Kwa nataka leo tuwatofautishe, tuone utofauti wao uko namna gani. Kwanza kuna vitu au vipengele kadhaa vinavyowatofautisha kati ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kitu cha kwanza ni majina na maana yake na asili yake. Maana ya jina Isa na maana ya jina Yesu. Haya ni majina mawili tofauti kabisa. Ndicho kinachowatofautisha, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuumbwa kwa Isa na je, Yesu Kristo kaumbwa? Hii ni tofauti ya pili. Tofauti ya tatu, je, manabii waliwatabiri? Hii ni tofauti ya tatu. Tofauti ya nne ni nasaba, wazazi wao. Kati yani mzazi wa Isa bin Maryam na mzazi wa Yesu Kristo. Je, hawa ni watu wawili wanaofanana? Lakini tofauti nyingine ni kuzaliwa kwao. Tofauti nyingine ya sita ni mamlaka. Tofauti nyingine ya saba ni hukumu. Tofauti nyingine ya nane ni kufa kwao. Alafu tofauti nyingine ya tisa ni kurudi mara ya pili duniani na kazi watakazokuja kuzifanya. Hizi ndizo tofauti zinazowatofautisha kati ya Yesu Kristo na Isa bin Maryam, na nitaanza kuzifafanua. Kwanza tuanze kuangalia tofauti ya kwanza, majina na maana zake. Isa maana yake ni wekundu uliochanganyikana na weupe, maana yake ni albinism. Mtu zeruzeru, wekundu uliochanganyikana na weupe, ndo unapata mtu mwenye albinism, mtu zeruzeru. Kwa hiyo Isa ni jina la Kiarabu na maelezo haya yanapatikana katika tafsiri ya Imam Baidhawi, kitabu hiki cha Imam Baidhawi, volume ya kwanza ile, niseme toleo la kwanza, ukurasa wa 160, ndo anatoa maelekezo maana ya jina hili Isa, manake ndivyo hivyo. Ni weupe uliochanganyikana na wekundu. Lakini Yesu, jina la Yesu lilikuwa jina la kawaida la Kiyahudi, nalo linaloonekana katika lugha ya Kiyunani kwenye Agano Jipya, likiwa sawa na jina la Yoshua, jina la Yesu. Kwa likiwa sawa na jina la Yoshua la Kiebrania katika Agano la Kale, maana ya jina hili ni Yahwe. Yahwe ndio maana ya jina hili Yesu. Ni sawa na jina Joshua.
Yeshua. Ndio hivyo, yani iko namna hiyo. Kwa maana ya jina hili ni Yehova, maana yake ni mwokozi wetu, na hivyo lilifaa kuwa jina kwa yeye ambaye angeokoa watu wake, yani watu wa Yahwe kutoka katika dhambi zao, sawa sawa na kitabu cha Mathayo 1:18 mpaka 21. Pale wakati Mariam anapewa maagizo na maelekezo yale kuwa atachukua mimba naye atazaa mwana, jina lake atamuita Yesu, atamuita Imanueli, Mungu pamoja nasi, lakini jina atamuita Yesu kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hiyo ni tofauti ya kwanza, tofauti namba 1. Kwa tumeona maana ya majina. Jina Isa maana yake ni weupe uliochanganyikana na wekundu, kutokana na kitabu cha Imam Baiwadhi, toleo la kwanza ukurasa wa 160. Lakini hapa tunaona maana ya jina Yesu, maana yake ni jina linatokana na jina Yoshua kwa Kiebrania ambalo linamaanisha mwokozi, mtu atakayewaokoa watu na dhambi zao. Lakini tofauti ya pili, kuumbwa kwao. Kuumbwa. Isa, tusomapo habari za Isa ndani ya Msahafu Mtakatifu, tunaelezwa kuwa Isa kaumbwa kama alivyoumbwa Adam. Bila shaka hali ya Isa bin Maryam mbele ya Mwenyezi Mungu haitofautiani na hali ya Adam alivyokuwa, au haitofautiani na hali yetu sisi, kwa sababu sisi sote tumeumbwa. Kwa hiyo ndio hali ya Isa. Hii ni kutokana na Msahafu Mtakatifu, Surat Al-Imran aya ya 59, ni sura ya 3 hii, aya ya 59. Inasema, hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Kuumbwa. Hii tofauti ya pili, kwa sababu Isa bin Maryam huyu ameumbwa, ndio tofauti nyingine. Lakini Yesu Kristo, ukija kwa Yesu Kristo, yeye sio ameumbwa, yeye Yesu Kristo ameumba. Tofauti hii ya pili. Maana, I mean, yes, tofauti ya pili, kuumbwa kwao. Yeye Yesu Kristo ameumba, sio ameumbwa. Hii ni kutokana na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya pili kati ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo. Maandiko haya yanathibitisha kuwa Yesu hakuumbwa, bali ndiye aliyeumba kila kitu, yani ndiye muumbaji Yesu Kristo, kwa sababu pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hoja hii sasa pia ya uumbaji Yesu na Isa, unaona tayari tumeweza kuwatofautisha. Ndio maana nikasema sio kuwa vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu vina makosa. Ni sisi ndio hatujaweza kuvichambua vizuri, tuweze kuchambua, tuweze kujua. Muislamu yuko sawa kwa imani yake, Mkristo yuko sawa kwa imani yake. Muislamu anaposema Isa sio Mungu, yuko sawa kabisa kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Msahafu Mtakatifu, Isa sio Mungu. Lakini kwa mujibu wa Biblia inatuambia Yesu ni Mungu. Unaona hapa lazima tuweze kujua, tuweze kutofautisha hivi vitu au haya mambo. Lakini pia nasaba, nimesema nasaba au wazazi wao, nasaba zao. Watu wengi wanaposema kuwa Isa ndiye Yesu Kristo husema kwamba kwa sababu mama yake na Yesu aliitwa Mariamu na mama yake na Isa aliitwa Mariamu pia. Watu wengi. Lakini kigezo cha kufanana majina yao sio hoja yenye nguvu, kwa sababu wanaofanana majina wapo wengi sana, na tunao wakina Mariamu wengi sana mtaani. Je, wote ni mamake na Yesu? No, wale ni majina tu wamekuwa wamefanana. Lakini hoja yenye nguvu ni hii: ni Mariamu yupi aliyemzaa Yesu na Mariamu yupi aliyemzaa Isa? Ndio hoja ambayo inatakiwa kuwa hoja yenye nguvu hapa. Mariamu yupi aliyemzaa Yesu na Mariamu yupi aliyemzaa Isa? Sasa kwa mujibu wa Msahafu Mtakatifu, Mariamu aliyemzaa Isa alikuwa ni dada yake na Haruni. Mnakumbuka watu unaosoma watu wa Biblia, kulikuwa na familia hapa, familia ya mzee Imran na mzee na mama anaitwa Yokebed, mkewe Yokebed. Hawa walizaa watoto watatu ambao Biblia inarekodi maelezo yao. Watoto hawa watatu, wa kwanza alikuwa ni Miriam, wa pili alikuwa ni Haruni na watatu alikuwa Nabii Musa. Hawa ni familia ya mzee Imran na mkewe Yokebed. Sasa kwa mujibu wa Msahafu Mtakatifu, Mamake Isa huyu ni dada yake na Haruni. Naomba nisome surati Mariam aya ya 28. Hii ni sura ya 19 kwenye mpangilio wa Qur'ani takatifu au Qur'ani tukufu. Kwenye mpangilio surati Mariam 19:28 anasema, ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa asherati. Au Kiswahili kizuri asema baba yako hakuwa mtu muovu wala mama yako hakuwa kahaba. Aya hii inaonyesha ni jinsi gani watu walivyokuwa wakimshutumu Mariamu kwa kuzaa mtoto ambaye baba yake hajulikani. Hii aya hii. Hivyo kwa mujibu wa maandiko haya matakatifu kutoka katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani, Mariam ni dada yake na Haruni ambaye ni ndugu yake na Nabii Musa, kwa sababu watu wamemuona amebeba ujauzito lakini baba hajulikani. Watu hawa wakaanza kujiuliza, kwani Mariam hii mimba imetoka wapi? Hii mimba imetoka na wapi hii mimba? Kwa wakaanza kumlaumu. Ndio maana hasa Mwenyezi Mungu anamtia moyo kuwa baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa sharati, kwa sababu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amebeba mimba. Lakini tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20, Kutoka 15:20 kwenye Biblia inasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake. Unaona, huyu alikuwa kumbe ni ndugu yake na Haruni. Na msahafu mtakatifu hii surati Miriam aya ya 28 inasema ewe dadake Haruni. Alafu tukija kwenye Biblia tunakuja kumkuta huyo Miriam sasa ni dadake na Haruni miaka hiyo. Kwa huyu Miriam dadake Haruni, yeye alikuwa kwanza ni wa ukoo wa Lawi, kwani Haruni na Musa wao ni wa ukoo wa Lawi hawa. Ndio maana nikasema nasaba zao na wazazi wao. Lakini tukisoma Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alikuwa ni wa ukoo wa Yuda, sio Lawi. Kwa Isa na Yesu nagundua ni watu wawili tofauti hao. Yeye alikuwa ni wa ukoo wa Yuda, na zaidi ya hapo Miriam ambaye ni dadake na Haruni, yeye alikuwa ni nabii mke, wakati Miriam aliyemzaa Yesu yeye hakuwa nabii. Na Miriam huyu dadake Haruni aliishi miaka 1500 kabla ya Yesu Kristo kuja kuzaliwa. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Qur'ani yanaposema kuwa Miriam dadake na Haruni, manake huyu ndo alikuwa mamake na Isa. Hii ina maana Isa aliishi miaka 1500 kabla ya Yesu Kristo au nyuma ya Yesu Kristo kabla hajazaliwa. Sasa Yesu Kristo mama yake aliitwa Mariamu, aliyekuwa ametoka katika ukoo wa Yuda kama maandiko yanavyotabiri kuwa atatoka katika ukoo wa Yuda. Na maandiko haya yako wapi? Ni kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 14. Waebrania 7:14 inasema, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Hilo ni jambo lingine, kuzaliwa kwao au nini, nasaba zao au wazazi wao. Jambo la nne ni kuzaliwa kwao. Jambo la nne, hebu tuone ni jinsi gani Isa alizaliwa kwenye shina la mtende. Hii ni surati Miriam aya ya 19 mpaka ya 25. Naomba nitaisoma kwa haraka haraka kutokea kwenye msahafu mtakatifu. Surati Miriam, hii ni sura ya 19 lakini aya ya 19 mpaka 25 inasema hivi: Malaika akasema, hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika. Akasema, nitampataje mwana hali mwanadamu yeyote hajanigusa, wala mimi si kahaba? Huyu ni Miriam anajitetea hapa baada ya kutokewa na malaika. Biblia inasema msahafu mtakatifu unasema, malaika akasema, ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi amesema haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehema itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha uchungu kampelekea kwenye shina la mtende, akasema, laiti ningelikufa kabla ya haya na nikawa niliyesahaulika kabisa. Pakatangazwa kutoka chini yake, usihuzunike, hakika Mola wako mlezi amejaalia chini yako kijito kidogo cha maji, na litikise kwako hilo shina la mtende, utakuangushia tende zilizo mbivu.
Haya ni maelezo yaliyo ndani ya Msahafu Mtakatifu ambayo yanaeleza kwa undani jinsi Isa alivyozaliwa. Kwa maelezo au kwa mujibu wa maelezo haya ni kuwa, jambo la kwanza, baada tu ya maongezi kati ya Jibrili na Miriam au Mariam, akawa tayari siku hiyo hiyo ni mjamzito na akazaa muda huo huo, na hivyo tunashawishika kusema kuwa mimba ya Isa bin Maryam ilikuwa ni ya siku moja mpaka anakuja anazaliwa. Lakini bi yake Isa bin Maryam amezaliwa chini ya mtende, mti wa mtende, kwa mujibu wa maelezo ya Msahafu Mtakatifu. Lakini si yake, wakati Mariamu anazaa sauti ilitoka chini. Umeona haya maelezo yote haya. Tuje sasa kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Luka 2:6 mpaka 7 inasema hivi: ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Mstari wa 7, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hii ni Biblia. So hapo Biblia inasema siku za kuzaliwa kwa Yesu zilipotimia. Hii ina maana kuwa mtoto huyu Yesu Kristo akiwa mama yake ni mjamzito Mariamu, inaonyesha kuwa alikaa ndani ya tumbo la mama yake mzazi muda wa miezi 9. Ndio maana inasema ikawa siku zake za kuzaa zilipotimia, ile miezi 9 ilipotimia, ndo anakuja anazaliwa nani? Anazaliwa Yesu Kristo. Lakini pili, Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, hakuzaliwa chini ya mtende. Kwa unaona kuzaliwa kwao, manake haya tunanukuu ni maelezo ya watu wawili tofauti. Usichanganyikiwe mtu akisema Isa sio Mungu. Ni ukweli, Isa sio Mungu kabisa, lakini Yesu Kristo yeye ni Mungu, kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti. Na mimi naungana kabisa na ndugu zangu Waislamu kuwa Isa sio Mungu. Isa ni mwanadamu na hatuwezi kumwabudu mwanadamu, na anayepaswa kuabudiwa ni Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini angalia kwenye Msahafu Mtakatifu hapa. Kwanza kabla sijaenda hapo, nataka niangalie kipengele cha 5. Kipengele cha 5 ambacho ni kwenye hukumu. Hukumu kama hukumu. Nimeongea hapa vipengele 9. Kipengele cha 5. Isa hana uwezo wa kuhukumu, kwani yeye mwenyewe kwa mujibu wa Msahafu Mtakatifu atakuwa amesimama kizimbani akihukumiwa. Isa bin Maryam. Naomba tusome Surat Al-Maida aya ya 116. Hii ni sura ya 5 kwenye mpangilio wa Msahafu Mtakatifu. Surat Al-Maida aya ya 15. No, aya ya 116. Inasema hivi: na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Na Isa atasema, Subhana, wewe umetakasika, hainifaili mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema, basi bila ya shaka umekwisha yajua, wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana. Haya ni maneno ya Isa bin Maryam akiwa amesimama kizimbani kwenye hukumu. Hapa Qur'ani inatuambia kuwa kumbe hata Isa mwenyewe atakuwa mbele ya kiti cha hukumu kama tutakavyokuwa sisi tumesimama mbele ya kiti cha hukumu. Hivyo Isa bin Maryam hawezi kutoa hukumu. Ye mwenyewe atakuwa yuko akihukumiwa kwa mujibu wa Msahafu Mtakatifu. Vipi kuhusu Yesu Kristo? Kuhusu Yesu Kristo, Yohana 5:22. Kuhusu Yesu Kristo, Yohana 5:22 anasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Ndivyo Biblia inavyoongea. Lakini pia utasoma mwenyewe kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31 mpaka 46. 25, 31 mpaka 46 Mathayo. Pale mwana wa Mungu atakapokuwa akibagua kondoo na mbuzi, kondoo atawaweka mkono wa kuume, alafu mbuzi atawaweka mkono wa kushoto. Hii yote ni mwana wa Adam ndio atakayekuwa yuko pale. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Huo ni upande wa hukumu. Kipengele kingine cha 6 ni kufa kwao. Kufa kwao. Isa hakufa kwa mujibu wa Qur'ani takatifu.
Au msahafu mtakatifu. Isa hakufa kwa mujibu wa msahafu mtakatifu. Lakini tukiangalia kwenye msahafu mtakatifu kitabu cha Qur'ani Surat An-Nisa aya ya 157, hii ni sura ya 4 kwenye mpangilio wa vitabu hivi. Ni Surat An-Nisa aya ya 100 aya ya 157 inasema hivi: na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsalibu, bali walifananishiwa tu, na hakika walio hitilafiana katika haya wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata dhana tu, wala hawakumuua kwa yakini. Kwa hiyo kwa mujibu wa msahafu mtakatifu unaelezea namna ambavyo Isa hakufa. Kwa mujibu wa kitabu hiki, Isa alichukuliwa kwenda kwa Allah bila kuuawa, hivyo Isa hajawahi kufa kwa mujibu wa msahafu mtakatifu. Lakini Yesu Kristo, tusomapo maandiko matakatifu ndani ya Biblia tunatambua kuwa Yesu alikufa na akafufuka, na kwa kifo chake kila aaminie atakombolewa kwa mujibu wa Biblia takatifu. Hapa naomba nisome kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30 mpaka 32. Inasema hivi: basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hapa ni maandiko yanayotuonyesha kuwa Yesu akisha kuipokea akainama kichwa akasalimu roho yake. Manake Yesu alisulubiwa msalabani. Hapo Biblia inatuthibitishia kifo cha Yesu. Wakati huo huo Isa yeye hakufa. Basi bila shaka hawa ni watu wawili tofauti, kwa sababu Isa bin Maryam hakufa, Yesu alikufa msalabani. Sasa kwa mujibu wa haya ndivyo vile tunavyoona watu wanakataa kuwa Isa sio Mungu ni ukweli, kwa sababu kwa mujibu wa msahafu mtakatifu kiukweli Isa bin Maryam sio Mungu na hapaswi kuabudiwa, ni binadamu kama sisi. Ndio maana nikakwambia hata kuumbwa kwao, hali ya Isa bin Maryam mbele ya Mwenyezi Mungu haitofautiani sana na hali ya Adam mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Isa bin Maryam yeye hakuumbwa, no, hakuumba ila aliumbwa. Ila kwa mujibu wa Biblia na maandiko tuliyoyasoma, Yesu Kristo yeye aliumba, kutokana na Yohana 1:1 mpaka 3 pale kuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaweza kutofautisha hivyo utofauti huo sasa kati ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu, lakini Isa bin Maryam yeye ni mwana wa Maryam. Lakini kwa mpango wa Yesu Kristo sisi unajua lazima ilikuwa apite kwa utaratibu ule wa kibinadamu, na ndio maana unaona mwanzo kule wakati Adamu amechemka, wakati ule nyoka, na Adamu anasema ni nyoka huyu amenidanganya na hivi, Adamu alisema ni mwanamke uliyenipa, lakini mwanamke akasema ni nyoka, na Mungu anamwambia nyoka yule kuwa uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa. Aliyekuwa anaongelewa huo uzao ni uzao wa Mariamu anayekuja kumzaa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea kuangalia tujue kuwa hawa ni watu wawili tofauti. Msahafu uko sawa 100%, Biblia iko sawa 100%, ile inategemeana walimu wa kuweza kuchambua ili kuweza kutofautisha kati ya maandiko matakatifu ya Biblia na maandiko matakatifu ya msahafu mtakatifu. Ndicho hicho tunachoweza kuweza kujua. Kwa hiyo sisi tunaoamini katika Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu, tuko sawa kabisa kwa mujibu wa Biblia takatifu, ndivyo inavyotuambia. Na wale wanaoamini kuwa Isa bin Maryam sio Mungu, ni mtume tu na ni nabii tu wa kawaida, hakufa wala hakufufuka, alichukuliwa tu kama msahafu mtakatifu unavyoongea, wako sawa kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti. Kwa mujibu wa msahafu na Biblia, it means kuwa Isa bin Maryam Aliishi miaka 1500 nyuma. Mama yake na Isa ni Miriam dadake na Haruni, ambaye anatokea kwenye ukoo wa Lawi. Yes, lakini upande huu wa Biblia Yesu yeye anatokea kwenye ukoo wa Yuda. Ndio Biblia imemweleza hivyo kama tulivyosoma pale kitabu cha Waebrania sura ya 7 pale. Kwa hiyo ndugu yangu usichanganyikiwe. Usiweze kuchanganyikiwa ukasema sasa inakuwaje, mbona kweli ndugu zetu wamesema hivi na hivi. Ni kwa mujibu wa kitabu chao ambacho ni kitabu kitakatifu, Msahafu Mtakatifu. Nikushukuru sana unayeendelea kunifuatilia. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, ambaye ndivyo hivi sasa tunakuwa tukijibu haya maswali hapa. Lakini pia na wewe unaweza ukatuachia comment yako hapo kama ukiwa na swali lolote, tutaendelea tena kulijibu hapa kwenye hii channel hapa, na mambo kadha wa kadha na mengine yataendelea. Nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kama we ni Mkristo, shikilia sana imani yako. Kama we ni Muislamu, shikilia sana imani yako, kwa sababu wote tunamwabudu Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi. Hakuna anayeabudu sanamu, hakuna. Wote tunamwabudu Mungu Mwenyezi. Ninakushukuru sana, asante sana. Endelea kutufuatilia hapa kwenye channel yetu hii ya Mwalimu Isaya Benson, hapa tunapojibu maswali ambayo ndugu zetu wanatuuliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.